Boisiewon Baba, mamuchi anegen safarini, ingebe tuan step by step.
Asante.
Lakini nataka uniwekee wimbo yangu ingine napenda inaitwa Ndoiwa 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 Jeiso Simabet. Haya, weka DJ. Siku ingi na sauti mzuri. Uko naye DJ? Ama majenzi za mkongi na hiyo. Haya, watu wa Kericho chamgei. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nikianza nataka kwanza kuwasalimu katika na jina la Yesu nikisema chamgei. Kwa sasa anyway tutaimba baadaye tukimaliza. So watu wa Kericho abaibai rani amugamuch aitu olibaga oliba Kericho sikemuch nyike ungan mkono Mheshimiwa Beatrice Kemei. Mheshimiwa Beatrice Kemei tangu akuje bunge, nakumbuka nilikuwa namuita 001 kwa sababu alikuwa mtu wa kwanza kuwekwa kwa Kenya Gazette kama MP. Na nakumbuka kwamba vile alifika, kitu ya kwanza aliniambia, nataka unionyeshe hii kazi. Na mimi nasema mtu kama huyo ni mtu mjasiri kwa sababu anataka kujua kazi yake vile ataendesha, na akajifunza na akaielewa kabisa. So huyu mama mpigie makofi kwa sababu ya hiyo. Na hata kama yeye amefika parliament first term, ameweza kuleta mjadala mingi sana katika bunge. Ameweza kusema shida ya majani chai, ameweza kusema shida ya wasichana, shida ya violence, teenage pregnancies and all. So tunakushukuru and we appreciate you and I'm proud of you and I know that you're destined for great places. And most importantly also, nataka kusema asante kwa mzee. Mzee alikuwa hapa. Mzee Kemei. Ametoka kidogo. Yes, nataka kusema asante kwa mzee kwa sababu umepatia mama support. Na mimi najua ni hiyo support ndio imemwendesha afike mbali. Wanasema kwa Biblia, he who finds a good wife finds a good thing and shall obtain God's favor. And I know that favor is upon Mzee Kemei. Wazee mtamweleza that he shall find favor. Na pia nataka kusema kushukuru pia Mheshimiwa Beatrice Kemei kwa sababu hiyo vitu amefikiria. Hiyo kitchen garden ameweza kuwawekea mashule, ameweza kuwa ndio washule waweze kupikia watoto wetu chakula. Pia wamama watajifunza wafanye hivyo kwa manyumba zao. Hizo car wash machines, hiyo wheelchairs ameweza kulete. Hiyo ni vitu ya maana sana. Tumpatie makofi kwa kazi nzuri. Na mnihakikishie tafadhali kwamba atapata yake 10 straight kama ya Dr. William Ruto. Tunakubaliana? So asanteni sana. Na pia nataka kuwashukuru walimu wale walileta wanafunzi wa shule, kwa sababu niliona hao watoto walikuwa na confidence. Unajua hiyo confidence ni mzuri kwa watoto wetu, kwa sababu confidence ndio itakusaidia ufike mbali. Wale walimu wanafundisha watoto drama, hiyo ni mzuri watoto wetu waweze kuzungumza. Mimi nikiwa mdogo sikuwa naweza kuzungumza mbele ya watu, lakini kwa sababu ya hiyo training ya shule, hiyo na mzuri. Na kwa sasa tumechanga na wakina mama. Wakina mama tumechanga na tumeweza kupea Sosit Girls School tunawapatia 10,000 shillings. Kipkelion Girls School 10,000 shillings. AIC Kikebei Girls 5,000. And then Kakibei pia JSS another 5,000. Tonongol Primary tumewapatia 5,000 na KMTC 5,000. Sasa representatives wao waende pale kwa Mheshimiwa Umi. Mheshimiwa Umi wa Mandera ndio atawapatia. Na vile tumesema hivyo, mimi nataka kusema jambo chache, mniruhusu niseme kwa kimombo kwa sababu kuna watu nataka wasikie hii maneno. Kwanza nakumbuka hivi majuzi tulikuwa natembea na wakina mama tukabeba so short. Let me say it in English so that people can get it. Recently, I was accused of carrying a crude weapon and a rungu. I want to tell those ignorant people that this is not a rungu. This is a so short. It is a sign of leadership among Kalenjin women, and it's also used to wash a calabash which carries our milk, which is a thing of great blessings. So please do not insult our culture. Number two, I know that there are people who have been going around saying that because I'm deputy speaker, I cannot speak about the impeachment of the deputy president. Yes, I can. Yes, I am the deputy speaker. I am not the substantive speaker. I am also a member of Uasin Gishu County. When I made those remarks, I made those remarks as member of parliament, not as deputy speaker. And I am not conflicted or biased in any way, because you can only accuse me of bias if I speak like that while seated on the speaker's chair. I was not sitting on the speaker's chair. And I have no conflict of interest. I am not biased. And stop peddling that notion. And those lawyers who even have the audacity to go to court to say that I am biased and I must recluse myself, even when you ask a judge to recluse themselves, if you don't give satisfactory grounds for their reclusion, they will not recluse themselves. So yes, I will not recluse myself. And I shall continue to speak as Member of Parliament of Uasin Gishu County, and I'm also the Member of Parliament of His Excellency the President.
Yes.
And if he has a problem, I have a right to speak up on his behalf. He voted for me, and I have no apologies to make. I also want to say that the issue of impeachment is envisaged in our constitution. A president can be impeached, a deputy president can be impeached, a minister can be impeached. It is provided for. It was envisaged in the constitution. It is not manufactured by members of parliament. So therefore, there is no need to apologize to members of parliament. A motion was brought and the members will look at it. I also want to say that the issue of separation of a principal from their assistant is also biblical.
Yes.
It is biblical.
Yes.
If all of you, wamama wa kanisa, you remember, in the book of Acts 15, verse 39 to 40, it tells the story. It says that the contention became so sharp that they parted ways. And on that one, it was referring to Paul and Barnabas.
Yes.
Apostle Paul was anointed to proclaim the gospel. He appointed an assistant called Barnabas. And they did a lot of work together. But at some point, there was a lot of contention between the two of them. And that is why that verse 39 says the contention became so sharp that they parted ways. So yes, it is possible for a Christian to part ways with their assistant when the contention has become too sharp. It has happened in the Bible. And that is why after that, in the remaining 13 chapters of the book of Acts, you never had a mention of Barnabas again. That will be the deputy president very soon. We'll never hear about him again. I also want to refer you to the biblical story in the Old Testament. Elijah was anointed as a prophet, and he appointed Elisha as his assistant. Elisha served faithfully and diligently and without complaining. And when eventually Elijah was taken to heaven on the chariots, Elisha took over his space. And because he had served diligently, he was anointed double portion to that of Elijah. So if you serve diligently as a principal assistant, you will receive double portion. William Ruto today served Uhuru Kenyatta with diligence and humility, and he was anointed double portion. The story of Elisha goes on.
When Elisha took over from Elijah as prophet, he then was appointed Gehazi as his assistant. But Gehazi became greedy and he was involved in corruption. He began to get gifts from Naaman, whom Elisha had refused. And what happened? He eventually was cursed and he lived the rest of his life with leprosy. That is what happens to a principal assistant who ends up not serving their principal as is required by the Bible. And let me tell you, parting ways is biblical. Abraham parted with Lot. Abraham parted with Lot, and there was also Judas. Yes, Jesus parted with Judas Iscariot. So mekubali, can we part with Judas Iscariot? Tuachane na Judas, wananchi. Nataka kuona wangapi wanasema tuachane na Judas. Wangapi wanasema tuachane na Judas? Asanteni sana. So kitu naomba mtuombee. Mungu atupe nguvu, afya njema na ujasiri kesho tukianza hii kazi yenye tunafanya. Kwa sababu hii kazi sio sisi tumeanzisha. Imetulazimishwa kwa sababu ya sheria. Na hata msilaumu President William Ruto tafadhali, because William Ruto is not in parliament. Hii ni kazi ya bunge na Senate. Na sheria chukua mkono wake. And that is what we have pledged to do. Na tunaomba Mungu pia, kama ana makosa itatokana. Kama ako na makosa sheria itafuatiliwa. So tafadhali nchi mtuombee, pray for us, kwa sababu tunataka Kenya irudi bila kelele, ndio tuweze kuwafanyia kazi kama nyinyi wananchi. Saa hizi tunapambana na maneno ya uchumi, maneno ya kuhakikisha waende shule, maneno ya mahospitali. Hizo ndio kitu tunatakana kujiweka manane. So asanteni sana watu wa Kericho, nitaendelea kurudi hapa, and next time Mama County tutakuja hapa kukuchangia extra money ya empowerment ya wamama hapa. Na mimi nataka ile group yenye wamepata support leo kutoka Mama Beatrice Kemei. Nataka team yenyu muangalie wale watafanya kazi vizuri, wale wataweza kuendeleza biashara vizuri, na wale watakuwa number 1. I will come and see their project na tutawaongezea pesa. Asanteni sana, Mungu awabariki, na asante kwa ule bishop aliomba na sisi. May God bless you. Wacha tu, na pesa ile teams niliita watakuja kwa umu saizi. Na tukimalizia, tafadhali utuimbeke hiyo wimbo yangu. Ndio iwache hizo. Okay. Ngoja mzee aombe alafu ndio tutaimba hiyo wimbo.
Tuna subiri kidogo, tunawashukuru wageni wote kutoka Nairobi. Tunasema asante sana kwa kupiga kwetu kusalamia. Tunataka kubariki. Ole ine metuge kole burgei. Le ine menyona ba kole abai. Kandoikab emoni kibwa ole kim. Kutwekyi raia kosin kokasin. Le Beatrice burgei kole burgei. Biikab Kenya burgei kole burgei. Serikalitab Arap Ruto kotwekyi raia iman kole iman. Kole kandoik tugul kibwa ole kim. Kibwa ole kim. Kibwa ole kim.
Beatrice Kemei mama yao hoye! Kericho County hoye!
Ndoiwon, 1 minute, 1 minute. Faith akuja aombe.
Yes.
Mheshimiwa ndio wako hapa. MCA wetu anaitwa Rogony. Ikotisien.
Kongoi. Mama County tugul chomi yu ak chepyosok chekakobwa reu kitinye kongoi en nafas nekakobwan asikobit otoret chepyosok. Mama County amakun chemiach en kasit nemie neoyoe. Mheshimiwa Gladys Boss Shollei, we are grateful to host you. Kit nekisome kityo, sorry. Kit nekisome ko kimoe kepushen Gladys, opushen kikochin chepyosochu rabinik chechang, more than 42 million. 42 million is small. Mkipata hiyo nyingi mtafanya kazi mzuri. Otherwise kimi tugul akisupportenok. Kongoi mising, asante sana.
Tuko na gifti.
Aya, wamama hawa, these great ladies. Lakini wacha Faith aombe alafu tupewe gifts.
Bwana asifiwe. Wakina mama, Bwana asifiwe. Wa baba, Bwana asifiwe. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kazi ambayo amefanya siku ya leo. Kwa hakika tumeuona mkono wa Mungu. Akina dada zetu, Mama Counties, may God really bless you. May God increase you. May God bless the fruits of your womb in the name of Jesus Christ. Wacha tuombe sasa. Tunyamaze tuombe. Tafadhali tunyamaze. Tuombe.
And nataka niombe hivi. Wapi DS? DS. Wapi yule msichana? DS. Kuna yule msichana alirudi shule, akaacha pombe, kutengeneza pombe. Alikuwa anatengeneza, wazazi wake wanatengeneza. Lakini nikampatia full scholarship. Ako na watoto wawili. Kwa hivyo nikasema nini? Wacha nimpatie present huyo msichana wa shule. Asikoribe lagok, ngomite sukuli komite nego kotesa, komuche kwale sukaruk. Ngoro huyo msichana wetu. Ako wapi huyu msichana? Huyu msichana wa Kipsamoi. Wazazi wake Kap Kenya Army. Huyu ni papa. Kuche hapa. Ehe. Oh, huyu ni msichana. Nataka huyu msichana ataenda mbali. And the teacher is here. And the father is here. And the mother must be here. Ako kimut kirwokindet akoi office. Akaacha kutengeneza pombe. Na sasa ako shule na ataenda mbali. Nataka kumpatie hii present sikoket koba gaa. Ehe. Tie kwa hii. Ehe. Ehe. Yes. Leme bye bye tu. Yes, TS aonekane on behalf and all the women. Yes. Ole nene. Ole nene. Kazi yetu ni kuinua mama, kuinua jamii na ku make sure watoto wako sawa. Asante sana. Kama shule ya Kipsamoi wamefurahi na alipewa cheo kwa shule, akuwe perfect. Asante. Sasa aombe.
Thank you so much. Sisi wote tuinue mikono ikuje hapa mbele. Tumeshukuru sana. Wacha tuombe. Sisi wote tuinue mikono. Tuombe. Mighty and everlasting Father, Jehovah God, I appear before you and before men, O God. Lord, I'm only your maiden servant, O Lord. I want to stand in this place, Jehovah Lord, today, just to thank you and to say, God, you have done it for us. We want to thank you for our representative from the other counties, O Lord. Remember these women, O God. I stand and I decree blessings upon their lives. Lord, I pray that you may enlarge their territories. And today, my God, through our mom, Beatrice Kemei, Jehovah God, I pray, my Father, that you may bless her, and you may bless her in double portions, O God. You have blessed her and you'll continue to bless her. Lord, my Father, you have given her a very big heart, O Lord, to be a mother to all of us. And Lord, I stand today as a mother, as a maiden servant, O God, to bless her and decree blessings. And even in this meeting, my dear Lord, we want to pray also and remember our other women reps, oh God. Like Toto, my dear Father, I stand in this pulpit, oh God, and I decree blessings upon her life. Remember her, oh God. Remember the other counties, oh my dear Lord. We present our nation before you. Help us, oh God, and help these soldiers, oh Lord, as they go before Jehovah God. And even tomorrow and the end, oh Lord, we pray that you may speak, my Father. Use them, they are just vessels, and let your will be done, because we believe in you.
We trust in you, O God. As we finish this meeting, my dear Lord, we are going to different destinations. Bless these dear ones, Lord. Bless all these people, Jehovah God. Give them journey mercies as they go back. We thank you and glorify you, Lord. Lord Almighty God, the prayers that we make today in this place, I know your ears are very attentive. Your eyes are open, O God, to listen to the prayers made in this place in the name of Jesus Christ. I believe and trust in you, O God, because you have done it and you have been doing and you will continue to do. You are our Alpha and Omega. We pray believing together in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit we pray. Amen. May God bless you all. Yaubendiga ingoberurok Jehovah chitugul en kainetab Jesu.
Asante sana, asante sana. Tumepokea all these presents. Hiyo yote, wamama thank you. Wamama wa Sogo thank you. Kitindoi chekisiek sikikochi officials. Thank you very much. Mungu awabariki. Sasa watu wetu, wow. Thank you very much.
Yes, asante.
Tegemeo, tegemeo. Wow.
Yes.
Mpaka leso. Tegemeo.
Yes, kuna kifunguo imepotea, kifunguo la gari.
Amesema weka wimbo.